Mtuhumiwa wa tatu katika kesi ya mauaji ya Patricia Ibrek, ndugu Waziri Selemani mwenye umri wa miaka 37, ameiomba mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro iweze kumwachia huru kwa madai kuwa hakuhusika na tukio hilo la mauaji. Selemani ametoa ombi hilo mahakamani hapo muda mfupi baada ya hakimu Naomi Mwerinde kuahirisha kesi hiyo hadi Machi 23 mwaka huu kutokana na upelelezi ukiwa bado haujakamilika, ambapo mtuhumiwa huyo alinyoosha mkono wake na kuomba kuzungumza, na mara baada ya kuruhusiwa aliambia mahakama kuwa ameshikiliwa tokea Disemba mwaka jana huku akiwa hahusiki kutenda mauaji hayo na kuomba aachiwe huru kutokana na familia yake ya watoto 7 kushindwa kuendelea na masomo kwa kuendelea kushikiliwa kwake. Hakimu Naomi Mwerinde katika ombi hilo alimtaka mtuhumiwa huyo kuwa na subira hadi upelelezi ukamilike na hatua hiyo iweze kufikiwa. Katika shtaka hilo, mshtakiwa namba 1 ni mganga wa kienyeji Omari Mahmud Rang'ambo mwenye umri wa miaka 32, mwenyeji wa Kigamboni jijini Dar es Salaam, na mshtakiwa wa pili ni Wendy Ibrek Mrema mwenye umri wa miaka 41, mkulima, na mshtakiwa wa tatu ni Waziri Selemani mwenye umri wa miaka 37, mkulima wa Korogwe. Watuhumiwa hao wanaokabiliwa na kosa la mauaji wanadaiwa kutenda kosa hilo kinyume na kifungu cha 196 na 197 cha sheria ya kanuni ya adhabu ya sura ya 16 marejeo ya 2019. Awali wakili wa serikali Nitike Emanueli akiwasomea shtaka hilo la mauaji watuhumiwa hao watatu mbele ya hakimu Naomi Mwerinde amesema watuhumiwa hao wanatuhumiwa kumuua Patricia Ibrek Mrema aliyekuwa mfanyakazi wa hospitali ya KCMC mnamo Januari 9 mwaka 2021 mkoani Kilimanjaro. Ikumbukwe watuhumiwa hao walikamatwa na jeshi la polisi kwa nyakati tofauti baada ya mwili wa Patricia Ibrek kugundulika umefichwa katika shimo lililokuwa limechimbwa karibu na nyumba yake ya kuishi mkoani humo baada ya kutokuonekana kwa zaidi ya kipindi cha miezi 10, huku mtoto wake ambaye ni miongoni mwa watuhumiwa wanaokabiliwa na kesi hiyo ambaye anafahamika kwa jina la Wendy Ibrek Mrema kudai kuwa mama yake yupo nchini India kwa ajili ya matibabu kwa kipindi chote hicho akiwa haonekani. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Gadi Likitomari.
Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.